Aze, mimi maswali yangu sio magumu, lakini rahisi kidogo, lakini yana changamoto. Taasisi ya kaswida ambayo wewe umeingia, mwanamke ni mwanamke tu, atapata changamoto na vikwazo. Nyumbani hakuna vikwazo vya kwamba sitaki, kwa sababu maproducer vijana hao. Hujapata changamoto yoyote ya nyumbani katika tasnia yako ya kaswida? Na
Wallahi nashukuru wazazi wangu, nilipowaambia kama sasa hivi nimeamua kwenda pahali fulani kujiendeleza kipaji changu, wakaniruhusu. Alhamdulillah, nashukuru mpaka sasa hivi nikiwaambia kuna hivi na hivi na nikubalie.
sawa. Labda ni banati gani alikushawishi kabla ya wewe kuwa msomaji?
Yaani kwa uimbaji wake
Uimbaji labda.
Ukhti Dida na wengine.
Ukitizida na wengine. Mbona, hebu nitajie tatu kali, watatu wako ambao unawakubali, unasema kwamba hawa nikikuwa nao unakuwa niko naridhika.
Haya, Ukhti Dida yupo, Ukhti Asha
Watatu.
na Ukhti Adila.
Okay, shukran sana. Sasa umeingia kwenye tasnia ya kaswida. Mi sijui kama unasoma ama ndio tunaita hiyo kuimba kaswida tu, tunatofautisha nini? Lakini watu wanataka kujua uhakika kwamba umeingia kweli kwenye kazi au umekuja kubahatisha. Nataka laza kidogo.
Haya, inshallah. Nimetambia tena ikatukatazia, unafiki huluka baya, twapaswa kuzingatia. Vyema tukakumbushana Mtume alohusia, kuna mengi alifanya, mengine kupuuzia. Pia akatuhusia tusimuasi Rabbuka, kwake tunategemea, wala hana mshirika. Hakika Mola kahari.
Inatosha, sijapatoka machozi hapa ya Messi na leso hapa.
Kuna mikakati maalumu ambayo itakuwa haituvunjii sheria. Tukiona hapa kitu hiki kitakuwa kina maadili sio sisi, hatuendani nacho, hatukifanya.
Sawa bwana, mimi nikushukuruni sana kwa sababu muda wetu ulikuwa ni mchache sana, lakini biidhnillah nitawapa fursa.